Yes, Mwanagossip, karibu sana, karibu tena na tena na tena, karibu kwa mara nyingine katika Gossip Table. Hii hapa ni 69 Media na hope so tayari umesha subscribe hapo na kubonyeza hiyo notification button ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea mara kwa mara. Karibu, mimi naitwa Double 13.
Sami baby.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Vizuri? Naam, sasa si tuanzie wapi hapa? Maana ni kwa moto sana.
Tuanzie chini kwenda juu ama juu kushuka chini?
Ni kwa moto kwelikweli yani. Kwa sababu ukiona kwa jinsi vitu vilivyo, changamoto sana.
Nimeona. Tuanzie hapo hapo. Anzia hapo hapo. Anzia hapo hapo.
Bwana, katika hali isiyokuwa ya kawaida
Hali ya kustaajabisha.
ya kustaajabisha.
Na.
Unajua TikTok huko kunakuwa kuna mambo mengi sana, watu wanaingia live, watu wanafunguka ya moyoni.
Na watu hawaogopi? Na watu hawaogopi.
Watu wanaongea.
Ah we.
Watu wanaongea sana
Hivi ndio ni mtandao ambao watu wako huru sana kiasi hicho.
kule bwana.
TikTok na Facebook.
Watu wanatapika sana.
Watu wanatema nyongo.
Watu wanaongea ya moyoni mpaka unaogopa, unasema huyu haogopi kuongea haya maneno, inakuwaje tena?
Yeah.
So huko bwana kumezuka mjadala mkubwa sana. Mjadala huo umezuka baada ya kipande ama kivideo ama kiclip ambacho kilikuwa kinamuhusisha moja kati ya watangazaji wa hapa nchini Tanzania.
Yep.
Mtangazaji huyu ni nani? Nani? Mbona utaje na mimi mjinga?
Nani? Eh?
Mbona utaje jina? Au S S
It's classic.
S Classic.
Sawa, ni shida nini kumtaja?
Ngoja tutafika tu huko. Huko tutafika. Huyo S Classic huyu.
Classic ndio.
Hebu unasema A wakati ni S bwana.
Classic.
Huyu tunafanya mimi nitaje majina Wakati Classic.
Sawa, classic.
Sasa huyo Classic bwana,
Ndio.
kuna vitu vimeongeleka huko kwenye moja ya live.
Vimevuja. Vitu gani?
Vimevuja, alafu ubaya ni kwamba kuna mtu amesahau kumute.
Sauti zikatoka.
Zikasikika.
Mama.
Eti
Live za TikTok zina mambo.
sana.
Inategemea huyo mtu aliingia live kaingia muda gani. Kama aliingia usiku, mama wewe.
Oh. Na live inanoga usiku, ushashiba, ushakula zako, ushatia na maji tumboni.
Unajitafutia usingizi tu hapo.
Kwa unatulia kwenye kitanda. Alafu kitanda kinadanganya sana. Wewe ongea tu, hakuna anayekusikia. Ila jimalize hapo. Baada ya hapo ndo watu wanaanza kusema oh, yule kafanya hiki, kafanya kile. So kutoka kwenye hiyo video inaonekana huyo Classic kayamwaga kuhusu bosi.
Classic mwenye wake.
Kayamwaga kuhusu bosi kwamba bosi namna gani pakunya mali anachelewa kuingia kwenye wallet.
Kumbe simple tu.
Yani inachelewa kuingia kwenye wallet.
Kwa kumbe kichelewa ni sahihi tu kuzungumza popote.
Yani kayamwaga huko, yani kayamwaga.
Sawa.
Kwa akaenda kuyamwaga bwana.
Kwani shilingi ngapi kuyamwaga bwana? Kwani shilingi ngapi? Si bure tu. Naomba tu boss taarifa zisimfikie.
We haya. Bwana mimi mjinga. Sitakuwepo kwenye graduation. Ipo kabisa.
Kwani shilingi ngapi bwana kuyamwaga? Unayamwaga tu.
Mtu kayamwaga kayamaliza.
Yeye aliona ni sahihi kuyamwaga.
Oh.
Kwa hiyo ambaye unahifadhi kwenye kifua ni wewe.
Alafu ogopa kuyamwaga kwa mtu ambaye hayupo nchini.
Hiyo ndio mbaya zaidi. Kwa sababu anajua hana cha kupoteza.
Akiamua kuyatoa anayatoa yote.
Kwa paku nini nini kichelewa kuingia usiabwage kwa mtu ambaye hakai nchi ya Tanzania. Usiabwage.
Hata kama ndugu yako usiyamwage. Kwa sababu huwezi jua, anaweza akatumia huo udhaifu wenu akaenda kutumia kwa staili yake anayojua yeye, akakupoteza kabisa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo bwana, baada ya kuyamwaga kulalamika mabosi, amepitisha miezi, kuna kipindi namna gani pesa haingii kabisa na nini, kalalamika.
Ila sidhani kama waga ni sahihi kutoa siri za ofisi jamani.
Alafu unajua yule alipewa gari.
Ndio hayo, unajua kuna wakati pia nitaka niseme kitu kimoja.
Bosi na inavyoonekana kamtendea mengi tu kijana. Ndio maana kijana mpaka sasa hivi kadumu sana kwenye ile ofisi.
Ndio.
Sio vizuri. Inapotokea bosi kwa wakati fulani kateleza kapitiwa na binadamu, huenda sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Sidhani kama ni sahihi kosa moja kufuta mema yote 99 ambayo alikufanyia mtu kukamilisha 100.
Yeah.
Kwa hiyo inavyoonekana kijana kosa lilikuwa ni hili tu la bosi. Labda tu na yeye tu alibanana kidogo. So unajua anasomesha shule za gharama. Labda kuna wakati pia mishahara ilienda kwenye ada, si hatuwezi jua. Kwa kama ilitokea kweli bosi akapitiwa kutokukulipa, sidhani kama ilikuwa ni sahihi kwenda kumsengenya tena mitandaoni. Tuendelee.
Sasa lakini iko hivi. Yeye wakati taarifa hizo anazitoa hazikumfikia tajiri.
Okay.
Tajiri hazikumfikia. Yeye aliongea na mshikaji wa karibu.
Mshikaji wake sasa.
Unajua sometimes
Oh, kumbe wale yule Classic na yule jamani washikaji. Oho, basi tena.
Wewe ushtuki. Bwana ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi?
Wao ni washikaji. Anasema ukitembea na mwizi na mwizi.
Nani? Nani kasema hivi?
Si hiyo kauli walisemaga watu. Kwa kama mshikaji wako muongeaji, ndio ni muongeaji, ndicho ninachokimaanisha.
Kama anaongea sana. Kuongea hiyo kawaida. Kuna vitu vingine hutaki kumuiga mtu kama anavyo. Unabidi tuvibaki tu, mtu abaki navyo tu mwenyewe.
Umeona hayo macho nilivyokuwa natazama kwenye miwani.
Kuna vitu mtu inabidi abaki navyo tu mwenyewe. Usimuige mtu kila kitu. Kuna vitu mtu unamwachia, yani bwana hivyo vya kwako tu, mimi siwezi kukuiga. Sasa kuna maneno ambayo kayaandika boss Zama Mkeke
Bosi mwenyewe. Ah.
Zamaradi.
Sawa, nimeona.
Kuna taarifa kaiandika hapo.
Nimeona.
Kaiandika mkeka huo umeshushwa hapo.
Tupite nao.
Wewe usome tu kwa sababu jina lake wewe.
Au unasoma, una shida au. Sasa naomba nikiwasilishe kile ambacho bosi kama bosi alimwandikia mfanyakazi. Inaanza hivi: habari Salehe.
Nakubali. Habari nani? Habari nani?
Salehe. Si ndio nasoma nasoma kilichoandikwa.
Sawa. Nilikuwa nasubiri tu hapo. Nilikuwa nasubiri hapo.
Mimi ni nani nipindishe sheria?
Sawa sawa, twende.
Habari Salehe. Unadai mishahara ya miezi mingapi Salehe? Kweli kabisa unaongopa bila aibu na mpaka dakika ya mwisho na kuwekea mishahara hali ya kuwa huji kazini, vipindi hufanyi, na niliendelea kukuwekea mshahara na wala sikuwahi kukudhulumu hata mwezi mmoja, ila wewe ndio umenidhulumu na bado naongelea vibaya. Salehe, hujisikii vibaya kunitangazia uongo na nimeishi na wewe kwa wema, hadi gari nimekununulia kwa upendo kabisa na sijawahi kukukata hata shilingi 100, huku mshahara unachukua wote na hakuna unaponidai. Kukaa kimya unadhani mimi ni tahira sielewi, au unadhani haki yangu sijui? Unaniona mjinga, sijui haki yangu na mkataba unao. Imeishia hapo.
Hapo sasa. Na mkataba?
Unao.
Kwa hiyo mkataba?
Unao.
Kwa hiyo mkataba upo ambao ulikuwa unaweza?
Sema una raha, yaani huingi kazini na mshahara unaingiziwa. Ana raha huyu.
Unajua kuna mtu nilishakutana naye akaniambia huyo ni kipenzi
Cha bosi. Wewe kupewa gari mchezo.
Yani ukiachana na ile yetu tuna sign contract fanye kazi. Yani ni mtu wa karibu yani.
Si ndo kama yule uchafuni? Si ndivyo ilivyo hivyo.
Vile vile.
Vile vile.
Yani yule ndio yani yule ni mtu wa karibu kabisa.
Na yule alipewa gari pia.
Yani tuseme kama katika engo nzima ya, unajua bosi sio mtu wa kufuatilia ile nani yake. Ana mambo yake.
Kwa anakuwa na mtu wake wa karibu.
Wa karibu ambaye bwana hebu kuna moja mbili, bwana hapo kuna moja mbili tatu bwana.
Ndio. Vipi kama ukikataa kuwa mtu wa karibu na bosi?
Sasa yule ndio sasa tunapishana na mambo fulani.
Lazima iwe hivyo.
Lazima kuna vitu vinakuwa vya kuingia kulia vinapita.
Leo mimi natamani nisome alichokijibu Salehe.
Wewe kisome ili afu tujue shida iko wapi.
Historia Salehe leo.
Tuisome hapa.
Yaani story fulani hivi. Sawa, yeye Salehe akaja akajibu, samahani madam, Mimi hii pia nimejisikia vibaya madam. Sikudai umenilipa mishahara yangu. Kiukweli kwa sasa najua huwezi kunielewa ila nimekosea, naomba nisamehe. Haitajirudia hii na nitaikanusha kwa sasa, sio sawa. Kwa hii habari nakiri nimekosa, naomba msamaha wa dhati. Mimi sina tatizo na wala hujanitendea kosa lolote. Ila hapa Zamaradi aliandika binadamu ni viumbe kuogopwa sana.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo tunavyopitia hayo maneno tumekuja kugundua ya kwamba alichokwenda kukizungumza Classic sio cha kweli.
Kwa sababu mimi nikiangalia kwenye hii ame screenshot madam, yani ka screenshot ile live halafu ndo kwa chini tunaiona kama live iko hapa. Kwa chini ndo akaandika amekuwa ame screenshot.
Hiyo video kabisa.
Kwa chini akaandika yale maneno yake ya kumsemesha Salehe.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi hapo yeye ndo mwenye makosa kufanya kazi. Kwa sababu wakati bosi anaandika hiyo taarifa kajumuisha kila kitu, yani ile favor ambayo yeye anaifanya kwa huyo mfanyakazi wake.
Lakini ilikuwa ni sahihi boss naye pia kujibu kwa kupitia mitandao. Nadhani ingefaa iwe confidential, waitane ofisini wazungumze.
No, no. Kwa sababu yeye tayari alishaenda kumchafua kwenye mitandao.
Kwa hiyo bosi naye no, kuna mmoja atakiwa atumie busara.
Ili kujikosha, no, ili kujikosha. Busara inatumika. Of course busara lazima itumike. Itatumika baada ya kila mtu kuwa tayari yeye kajisafisha kwenye mioyo yake.
Okay.
Wakati yeye kaenda kumchafua tajiri, tajiri naye akasema okay, mimi ni public figure. Unajua Zamaradi ni public figure
Kwa kuwa umenichafua mtandaoni na mimi nijisafishe mtandaoni.
na mimi mtandaoni. Alafu baada hapo tukae kwenye meza moja, bwana tuzungumze yaishe.
Sawa. Tuzungumze.
Yaani wewe umenichafua huko alafu tuyamalize ndani, mwisho wa siku mimi naonekana mimi ni mwenye makosa. Kwa hiyo lazima bosi naye ajisafishe kwa staili hiyo.
Lakini ulivyofuatilia ni kweli Salehe maneno aliyasema. Yaani mpaka kuanza kuyasema kulikuwa kuna kitu kilichosababisha mpaka kaanza. Sidhani kama alikurupuka tu kaingia.
Alafu kaongea kwenye live ina watu kibwena.
Sidhani kama alikurupuka kaingia tu live akasema jamani mimi silipi mishahara. Kuna story ilianza ndio ikabidi na yeye aingizie story yake, si ndio?
Sasa stories ilikuwa namuongelea nani?
Yeah.
Tajiri.
Akawa mwongelea tajiri kwa ubaya, yani walianza.
Story ilikuwa inagusa. Hamna story ilikuwa waligusiwa tu watu, endelea kagusiwa na tajiri. Ndio yule bwana we nani mtu fulani bwana, mtu mwenye mbona nani kafanya 1 2 3 hizo. Yaani unaongea kama kawaida, kumbe kinakuja kukutengenezea wewe ubaya kwa mtu. Ndio hicho ambacho kimetokea.
Ina kuamini watu, za kumwamini mtu kumwambia kitu, kumbe huyo unayemwamini akikaa na huyo mtu uliyemsema ndio wanazungumza. Mimi nimejifunza kitu.
Alafu sasa yule alisahau kumute.
Alafu hawajui kama watu siku hizi wanarekodi eh?
Alisahau kumute yule sasa. Kusahau yule ndo
Na watengeneza simu wameturahisishia siku hizi kutuwekea screen recorder jamani, bora isingekuwepo hii.
akajimaliza. Ila turudi nyuma tuende mbele alafu tubaki katikati. Swala la kupewa gari. Gari kitu kikubwa unajua sana.
Sana.
Na mimi nakumbuka
Unapewa gari, unatafutiwa na leseni, just imagine.
mimi nakumbuka nilikuwa na ndugu yangu Mawala kwenye moja ya sehemu tukakutana na gari.
Unawekewa mafuta full tank.
Unajua yule kwanza alikuwa na gari, alafu akaja kununuliwa gari.
Yule classic.
Alikuwa na gari, akaja kununuliwa gari, yani mashine.
Kwani gari gani anaotumia? Alonunuliwa ni ipi? Range?
Hivi ni gari gani ile? Sio Benz ile.
Benzi ile. Ndio ile ina rangi kama ya kijivu au sio hiyo?
Achana ile si kwa Alteza. Achana Alteza. Ile nyingine ngoma ina blue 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 hivi.
Nitaiona kweli.
Ngoma ina blue blue.
Au gari tutanyang'anywa pia. Gari tutanyang'anywa pia.
Sasa gari sina kadi jina lake, unamnyang'aje? Tunamchukuliaje gari wakati tushamwandikisha jina lake tayari kwa. Kwenye kadi inasoma jina lake pale, unamnyang'anya vipi?
Itakuwa ndio hii eh? Au sio hii? Hii eh?
Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo.
Ndio hii eh, sawa.
Ndio hiyo hiyo.
Kitu.
Umeona?
Impa nini sijui inaitwaje hii?
Umeona? Umeona?
Hii gari kweli. Hii gari. Hiyo kweli. Unajua kuna gari na kuna usafiri. Kwa huu alionunua na bosi ni gari.
Hiyo ni gari.
Sio usafiri.
Na ndio maana akifunga safari lazima pigwe picha.
Wewe usiniambie.
Mimi si nakwambia.
Hapo sawa. Sio mbaya. Kwa hiyo bwana wayamalize tu, yaweke mambo. Lakini pia hii kuna kujifunza wakati tunaamua kuzungumza kitu, angalia unayemzungumzia kakutendea yapi.
Wayamalize.
Hii pia kuna kujifunza kwenye ubinadamu, tukiweka mbali usiu kazi, ubosi, undugu, lakini pia kwenye kiubinadamu, angalia mtu unayemsema kakutendea mangapi.
Yeah. Hilo la muhimu sana.
Mimi mpaka leo siamini kosa moja kikosea mtu, unaenda unavuruga, unasahau mema yake yote.
Haiko poa bwana, haiko poa.
Hii kweli gari. Nimeiona ndugu yangu.
Muhimu tu ni kukaa vizuri baina ya tajiri na mfanyakazi ili mikwaruzano isiwe mingi, unajua eh?
Ndio. Yeah, sure, kweli.
Mikwaruzano inapokuwa mingi sometimes inakuwa inatengeneza picha mbaya kwa watu hasa ambao wanawazunguka katika harakati na kwa haiko poa.
Kweli.
So ayamalize ili maisha na yazidi kwenda, yazidi kwenda.
Maisha yaendelee. Yeah.
Sometimes tajiri anamfavor mfanyakazi na mfanyakazi anamfavor tajiri, ili mambo yanazidi kusogea.
Tajiri. Kunyoka.
So hii hapa ni Gossip Table bwana, unaweza kaandika maoni yako hapo na utakuwa umetisha zaidi na zaidi kama umeandika maoni, lakini pia ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo na kumetisha zaidi. Hii ni Gossip, inaitwa Dabu 13.
It's a girl Sabi babe in the house, and this is what we do.
Yeah, tuna sign out.
Yep.